Kuona kwamba fulani baada ya kuondoka tunapata hii pesa, then pia tunamuingiza nani. Lakini tumekuwa ni watu wa kuwachukua wachezaji afu tunakaa nao muda mrefu, pia ndo tunakuja kuwasaini na tunakuja kuwatambulisha. Kama jana umeona Mbundo baada ya wiki mbili nzima, wiki mbili kasoro ndo amekuja kutambulishwa jana, wakati yeye ndo mchezaji wa kwanza kuja.
Alikuwa anafanywa majaribio.
Lakini Kibu Dennis nadhani ndo mchezaji wa kwanza kusainiwa na Simba kwa sababu, lakini bado mpaka leo hajatambulishwa.
Lakini naye haja
Na Kibu kwenye ile mechi ya kule Kigoma inasemekana alikuwepo na alitumiwa tiketi na Simba ile kule mechi ya dabi ya FA kule Kigoma alikuwepo. Kwa hiyo nafikiri labda tu kuna vitu vinarekebishwa, vikishakaa sawa then ndo sajili zote zitaweza kuwekwa sawa. Lakini kwenye swala zima la majaribio
Jamani sasa watu tuna watu
Kweli kweli kuna message hapa imeingia, wanasema kweli Ajibu nani ameongezwa kweli mkataba miaka 2.
sidhani kama majaribio hapana.
Lakini hajasafiri.
Swala la kusafiri watajua wenyewe sasa, lakini ka extend mkataba miaka 2 na ni swala na kwenye hili nalielewa kwa sababu Chama naye pia ni kati ya mchezaji ambaye yuko mbioni kuuzwa
Anasafiri kesho, anachanja leo alafu kesho safarini. Na habari njema sana.
Kwa hiyo gap lake litazibwa na Ajibu.
na taarifa zilizopo kutoka kwa Devi hapa anakuambia kwamba huko huko Morocco lakini ka change pia angani.
Devi tena huyo, sio wewe.
Bwana hapa David.
Ya, kuna chanzo changu cha habari ambacho nakiamini sana. Hivi ambavyo naongea na wewe, Chama amekutana na Tuisila Kisinda. Kwa hiyo unasema kwamba Chama iko mdomoni mwa Ibenge.
RS Berkane. RS Berkane.
Kwa hiyo hapa kinachosubiriwa muda wowote makubaliano yakienda sawa, sio tena kwa Sven, atakuwa kwa Ibenge.
Sawa.
Kwa hiyo tusubiri kwamba dili kama itakwenda sawa, tutafahamisha zaidi watu.
Basi pamoja na yote haya, hebu tuzungumze ambalo lipo mezani. Haya yote sasa hivi tunasubiri subiri, tutetesi, tunasubiri subiri tu.
Ni tetesi. Ndio.
Wameenda kama ni majaribio au wamesaini tutaelewa.
Sawa, sawa.
Watasaini tu. Mimi na uhakika sio majaribio.
Wataambia.
Hizo
Mtu anasaini pesa mingi
Sasa
ni saini hizo boss.
sana. Mshahara milioni 40 kwa mwezi. Ha.
hizo saini zote hizo.
Mtu anaziacha hizo.
Zote hizo zinakuja kusaini.